Wafanyakazi wa huduma za dharura wapatao 10 wamepatiwa mafunzo ya mfumo wa ufuatiliaji wa magari ya dharura, yani ambulance. Mafunzo yamefanyika makao makuu ya shirika la The Same Qualities Foundation yaliyopo AICC, yakitolewa na wataalamu wa mfumo toka kampuni ya mawasiliano Vodacom Tanzania kwa kushirikiana na wataalamu wengine toka Nairobi nchini Kenya. Mafunzo hayo yanalenga kuwarahisishia kazi watoa huduma za magonjwa ya dharura kufanya kazi kwa urahisi kulingana na kasi ya teknolojia.
Mi naitwa Bahati Ng'obo, ni paramedic na niko hapa Dispatch Center, The Same Quality Foundation. Ni moja ya wanufaika ambao wamenufaika na hii training ya mfumo wa kufuatilia magari ya dharura pamoja na watumishi wake. Na hapa niko Dispatch Center ambapo naangalia magari yote jinsi ambavyo yanatoka na jinsi ambavyo yamekaa wapi. Lakini pia nasubiria simu kutoka kwa wateja wetu. Simu ziko nne, unaweza ukapiga kwa pamoja. Kwa hiyo faida ya huu mfumo una faida nyingi sana. Nitasema tu chache ambazo zinatumika mara kwa mara hapa. Moja ni kwamba inatusaidia sana kujua kwamba magari yako wapi na yako mangapi yaliyobaki. Kwa mfano mpaka sasa tuna magari jumla tuna magari 10, lakini magari yaliyobaki sasa hivi yako 9. Maana yake moja imeshatoka imeenda sehemu kwa ajili ya kupeleka mgonjwa nje ya Arusha. Kwa hiyo inakuonyesha imeenda wapi na magari yaliyoko sasa ni mangapi. Lakini pia issue nyingine ni rahisi kujua kwa sababu huu mfumo una trace mpaka mafuta na dereva. Unaweza ukamtrace jinsi ambavyo anaendesha, jinsi ambavyo anabehave akiwa barabarani. Lakini inatusaidia pia kwenye mawasiliano kati ya mimi na paramedic mwenzangu. Kama kuna issue yoyote imetokea njiani, huu mfumo mnaweza mkawasiliana na mnaweza mkasaidizana mkiwa na mgonjwa.
Pongezi kwa shirika la The Same Qualities Foundation ambalo limeratibu mafunzo hayo ambayo yametolewa, kwani limekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha huduma zinazotolewa zinaendana na kasi ya teknolojia. Mimi ni Boniface Allen, SQF TV.